Tuko na APPY hapa, atuambie kwa upande wake anaposelect title, kwa sababu ngoma yake inaitwa Mdogo Mdogo, lakini pia kwake Diamond Platnumz inaitwa Mdogo Mdogo, huwa anazingatia ama anaangalia nini, na vipi chemistry yake na mtu mzima Kontawa iko vipi, ilianzia wapi? Kwa sababu anasema huwezi kupata collaboration ama kumpa shavu msanii ambaye kama hauna mahusiano naye mazuri pia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, haijalishi wewe ni wa kiume au wa kike. Vipi je kuhusishwa na baadhi ya comments ambazo zinasema kwamba hii idea ya Mdogo Mdogo kwake APPY kama inafanana na Diamond Platnumz pia iko vipi? APPY, mtuambie hapa kupitia Bongo Flava Top 20.
Cha kwanza kabisa tunaangalia maudhui, tumeimba nini, tunataka jamii ipokee kitu gani. So title moja kwa moja itakuja ili kumpa picha shabiki angalau ya kitu gani inazungumzia kwenye nyimbo ambayo nimeimba hata kama hajaisikia. Upande wa nyimbo ya Mdogo Mdogo ya Diamond na hii ya kwangu, kiukweli maana zinaweza zikawa ni zile zile, lakini mimi nimeingia deep sana kwenye maisha ya mtaani ya kwetu ambao tunaishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo haina changamana kokote na Mdogo Mdogo hiyo ambayo unaisemea. Yes. By the way, Kontawa ni family na producer ambaye mimi nafanya naye kazi, wamefanya naye kazi muda mrefu sana na tuna chemistry, na kwa namna yoyote lazima tu hii nyimbo ingekuja kutokea ambayo tumefanya pamoja na Kontawa, either yeye kunishirikisha mimi au mimi kumshirikisha yeye. Na experience ilikuwa nzuri sana kwa sababu ni brother ambaye amekuwa supportive sana toka mimi naanza safari yangu mpaka hapa nilipo. Alivyosikia pia nyimbo hakusita kunisupport kwa upande huo, kufanya collaboration na mimi. Kiukweli ilikuwa experience nzuri sana na nimependa kwenye kila kitu yani. Yeah.